Ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka 2021. Kwanza kabisa tunapeleka shukurani zote kwa mara 21 kwa Mungu Mwenyezi kwa kutuleta kwenye mwaka huu. As you already know kwamba mwaka huu tumejipanga kinoma noma, we have a lot of things installed for you. Lakini kwenye show ya leo tutaangalia review ya fashion industry at general. Tumekuwa tukiona kwa wenzetu nje, watu wengi kwamba wakifanya shows, wakifanya collabos na stylist, designers na celebrities, nguo zinauzwa, tunazipata madukani, lakini kibongobongo imekuwa tofauti. Pia mwaka jana tuliona Beauty Legacy ili take over. Sisi team ya Storm, mimi pamoja na Anderson tutakuwa tuna comments juu ya hili, bila kusahau Miss Tanzania. Well, tukiwa tunaendelea hilo, napenda nikukumbushe kwamba Serengeti Breweries right now wamebadilisha maisha mchongo hapa Bongo kinoma noma, kwa sababu tuna only one drink in town ambayo watu wote wa fashion, watu wote ambao ni wajanja, watu wote ambao wanapenda kwenda na wakati, ni kinywaji ambacho wanakitumia. Hii si ingine bali ni Guinness Smoothie, na hii inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Well, watu wengi wana definition kibao likija swala zima la smoothie. Wewe wengine wanasema ni mchanganyiko wa matunda and so much more, lakini wewe niambie unaelewa nini ukisikia smoothie? Lakini unaweza kutumia komenti zako kwa kufollow page zetu au hashtag yetu ya follow your smooth on Instagram, Twitter pamoja na Facebook. We are taking a short break. Tukirudi is all going down. Anderson is here.
Yes.
Happy New Year!
Same to you, Mrs.
Naomba unionyeshe energy.
Storm.
It's 2021.
2021 I know, lakini energy ipo ya kutosha. Na unajua unapoanza mwanzo wa mwaka hutaki kuwatisha watu. Unaenda na vibe, yaani unakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda na vibe inatakiwa kuongezeka.
Lakini kuna kitu kinaitwa mood. Watu wa mjini mjini wanafahamu kwamba vile unavyoanza mwaka ndio utakavyofunga mwaka.
Yes. Ah. Na uzuri nishakunywa Guinness yangu smooth, kwa hiyo niko vizuri kabisa.
Yes, kwa sababu okay, hey, sasa as I told the people kwamba leo tutazungumzia swala zima la fashion industry, hususan swala la collabo za brands tofauti.
Usiwe na shaka. Yeah.
Inaweza kuwa ni stylist na designer, celebrity na stylist, celebrity na designer and so much more.
Yes. Na designer, yeah. Mm. Mm.
Lakini pia tutaongelea swala zima la marketing and branding, kwa sababu tumeona kwa wenzetu mbele, hususan kija swala zima la fashion shows, kwamba fashion show nyingi tunaona zimefanyika.
Yeah. Yes. Yes.
Ali Abdullah kafanya show, Swahili Fashion Week imefanyia.
Mm. Yes. Wamefanya, yeah.
Tunajua kwa wenzetu mbele tunategemeaga baada ya fashion shows kufanyika, watu wengi ziona, yes, kwenye malls, maduka makubwa, big designers, I mean big celebrities unakuta wanazivaa, lakini kibongobongo tumeona imekuwa kama ni tofauti kidogo.
Yes. Zile nguo tunaziona kwenye malls tofauti tofauti. Yeah. Yeah. Yeah, ukimaliza event yako, ukimaliza kufanya fashion show, unazirudisha nguo nyumbani, unasubiri tena mwakani show nyingine ifanyike, alafu ndo unaleta tena collection mpya nguo.
Yes.
Nadhani kwa Bongo Bongo tumekuwa na utaratibu huo, which is ukija kwenye branding and marketing kidogo inakuwa na shida.
Yes.
So tutaizungumza hiyo pia baadaye, si ndivyo?
Yeah.
Yeah.
Mi nafikiri tuende kwenye straight to the point ambapo tulisema show ya leo tutaongelea collaborations ambazo sisi zimetugusa, ambazo tukisema collaboration tunamaanisha kwa wale wanaopenda muziki ni nani kashirikiana na nani.
Yeah. Mm. Yes. Na nani?
Yes. Yeah, nafikiri labda nianze na wewe kushare na mimi collaboration gani umezipenda na kwa sababu gani?
Ushirikiano kwenye kazi especially. Yes. Mm.
Yes.
Mi kwangu naweza nikasema collab ambayo ilikuwa inanivutia sana ni ya Hamisa Mobetto pamoja na Mobeto Stylist.
Yes.
Na kitu ambacho kilikuwa kinanivutia zaidi kwa upande wao, tunajua ile ni ya Mobetto, lakini unaona kabisa anaenda extra. Yaani sio kwamba yeye kakaa anawaza hiki, lakini unaona kuna timu ambayo anafanya nayo kazi.
Yes.
Na ni vijana wadogo tu kama uliwafuatilia, na unaona kabisa kwamba wanajaribu kuleta kile kitu cha tofauti. Na ninachokipenda zaidi, nimeona pia akipata ushirikiano kutoka kwa mastaa wengine mbalimbali, wakionekana kabisa kwamba wao pia wanavutiwa na namna Mobetto anavyofanya kazi zake.
Yeah.
So kwa mimi kwa 2020 niliona collaboration ilikuwa ni nzuri kati ya Mobetto pamoja na Mobeto Stylist. That's the thing that I can say kwamba I am happy and proud kumuona Mobetto anafanya kitu cha tofauti.
Oh. Well, nafikiri pia kitu kingine ambacho tumefurahi kukiona kwenye hii collaboration ya Mobetto na Mobeto Styles ni kwamba kumsababisha, kwa sababu Hamisa Mobetto alikuwa amezoeleka kama fashion model, video vixen and so much more, lakini right now anatoka kuja kuwa mfanyabiashara, mmiliki wanasema wa a very big fashion house, kwa sababu ukiongelea fashion house ambazo zinafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania right now huwezi ukaacha, na ya kwamba tumeshaona tu sio Tanzania, amevuka boda kama
Yeah. Mm. Mm. Yes. Yes. Mfanya biashara. Yeah. Kabisa. Huwezi kumwacha. Yeah.
Yes.
Umeona alifanya collab na Tanasha Donna from Kenya kwenye music video, kwamba tunaona kwamba kuna touches.
Tanasha Donna, yes. Yeah.
So hii inaonyesha kwamba kile kitu ambacho tunakiongelea kwamba fashion industry inakuwa, kwamba inavuka boda, inaanza ku create a lot of, tunasemaje, wealth, inatengeneza hela, mapato na so much more, kwa sababu hata worldwide wanasema kwamba fashion, kutokana na report ya Forbes nafikiria mwaka juzi, inasema fashion industry ni industry ambayo ya nne duniani kwa kutengeneza mapato, lakini kiafrika tunaona kwamba West Africa na South Africa ni kama ndo fani wameikamatia kwa haraka.
Yes. Yes. True. Yeah. Yes. Mapato, which is true. Wameikamatia zaidi, yes.
So I think this is not a bad step for Tanzania. Yes.
Yeah.
Dua ya pili ambao umeona umeikubali.
Ya pili ambayo nimeiona ni ya Jackline Wolper na Wolper Stylish. Kitu kingine ambacho nataka niseme kwa Wolper, ukiachana na yeye mwenyewe kuonekana kwamba ni dada ambaye anavaa manguo fulani hivi makubwa, lakini tunaona anajaribu kuwavalisha na watu wengine vitu, yani anakutoa kwenye comfort zone yako.
Anatengeneza signature style.
Exactly. Anakutoa kwenye comfort zone yako. Anaweza kuona, ah, Lilian, ngoja nikutoe huku nikupe hiki. Sijui umeelewa.
Yes.
So tunakuwa tunapata kuona kitu cha tofauti, which is very good.
Yes.
Na 2020 nimeona amefanya vitu vingi, amefanya kazi na wasanii wengi pia, watu wengine mashuhuri. So yes.
Amefanya fashion show pia kwenye Tanzania Fashion Summer Festival.
Yes. Summer Festival, yes, amefanya ile pia. So tunaona hajaichukua tu kama nafasi ya kawaida kwake, bali ameichukua kama business.
Yeah.
Sijui umeelewa hapo, eh? Na sio tu kawaida, pia unaona anaenda extra, yani ni mtu ambaye ana go deeper kutafuta vitu vya tofauti. Yani sio tu umevaa nguo kubwa, lakini ukiangalia inakuvutia. That's the thing I can say kwamba kwa Wolper 2020 amefanya jambo kubwa pia.
Wakati tunaendelea kumwangalia Jackline Wolper, hii ni challenge au changamoto ambayo nafikiri no, ni challenge ambayo tunampatia yeye na wote wabunifu wengine ambao wanaendelea kushona, kuinvest zaidi kwenye fabrics zetu hapa hapa Tanzania, kwa sababu tuna viwanda vya hapa hapa nchini ambavyo vinatengeneza fabrics.
Yes. Yes. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
So tumemwona Jacqueline mara nyingi sana akisafiri kwenda huko Dubai, kwenda wapi, akiwa anatafuta Kongo, kwenda kutafuta nini, materials za kutengenezea kazi.
Yeah. Materials.
I think it's about time kwa mwaka 2021 hii kuinvest pia hapa ndani zaidi, na a good thing kwamba tumeona serikali ya awamu ya tano imeendelea kusupport sana ukuaji wa viwanda.
Yeah. Yeah. Yes.
Dua ya tatu kwa siku ya leo.
Ya tatu nataka nikupatie wewe.
Well, dua ya tatu kwa mimi nitatoka nje kidogo from designers na watu maarufu, nitaenda kwenye watu maarufu pamoja na my stylist. Kwa mtu ambaye hajui stylist ni nini, stylist ni yule mtu ambaye anakupangia mavazi yako uvaaje.
Yes. Yeah. Vaa hiki na hiki na hiki.
Kwamba yes, mfano kama leo kwamba vaa hiyo pant yako nyeusi, vaa hiyo spaghetti top ya black, ukiweka na nywele fulani hivyo ya gold utapop, kwa sababu tayari, by the way, myself today is Anderson Dickson.
Yes. Yeah.
So going to the, na amekuwa akinistyle mara kwa mara pia tukiwa tukishauriana.
Yes. Asante kwa appreciate.
Yes, lakini going to the, wakati mkiwa unaongea hilo umenikumbusha jambo moja muhimu na kubwa kuliko yote.
Yeah.
Major shout out to Miss Huruma ambaye amesababisha makeup yangu imekaa vizuri kinoma noma. I'm certain kwa wewe unaniangalia kwenye screen yako right now you're like, yes, she's really Mrs. Storm. Going to the point ambayo nilikuwa naiongelea, collaboration au duo ya tatu ambayo mimi nimeipenda kinoma this time around ni kutoka kwa Maua Sama pamoja na Makrida Joseph.
Yeah. Oh yes.
Makrida Joseph ni stylist ambaye hatuwezi kusema tena ni kwamba anachipukia, ameshafikia level fulani hivi ya tofauti.
Hapana. Yeah.
Maana tumeona by then alikuwa anafanya kazi na kina Vanessa Mdee, amefanya kazi sana na Vanessa.
Yeah.
Pia tumeona mkono wake sana kwenye kumbadilisha Maua Sama.
Yeah.
Maua Sama ni mtu ambaye kwa mtu alikuwa anafuatilia kibongobongo, maneno tunaweza kutumia, unaweza ukasema Maua Sama alikuwa ni mshamba fulani hivi wa namna moja ama nyingine, lakini tunaona safari ianzia kutoka kwa Juju, lakini major big changes tumeziona pale Makrida alivyokuja kufanyaje kushikilia usukani, kwamba you can see kwamba Maua anaweza akavaa suit.
Yes. Yeah. Alipokuja kuingia, yeah.
Suit ni ya kawaida ambayo kila mtu anayo, lakini the way watakavyo style kuanzia kitu cha ndani, yes, accessories, nywele, viatu, location inakuwa tofauti kabisa.
Yes. Accessories. Yeah. Inakuwa proper.
Unasema huyu ni msanii. Akienda kuvaa magauni, kama kuna big dresses zile ambazo tumemwona akizivaa kwenye videos tofauti tofauti, unaona kwamba ni kuna mabadiliko makubwa sana, kwamba kweli Maua Sama akitokea unasema yes,
Yes. Yeah. Yeah.
The queen is here.
That is a celebrity.
Yeah.
The queen is here. Yeah.
Na kingine ambacho naweza kusema kutoka kwa Maua Sama, Maua Sama yani picha yake tu akipost baada ya kuvalishwa unaona kabisa kuna utofauti mkubwa, na hata ukiingia kwenye Instagram page yake inakuvutia wewe mwenyewe. Na kingine kwa watu ambao wanapenda fashion, utaona kuna mchanganyiko wa rangi nyingi sana, yani sio rangi moja ambayo inakuwa imepooza. So unakuta kuna rangi nyingi, unakuta kuna rangi hii. So nimependa pia namna ambavyo anajaribu kumbadilisha Maua Sama, sio tu kuamini kwamba kwa sababu mimi labda mweusi rangi fulani hazitanipendeza. No, anamtoa kule, anamweka sehemu nyingine. So unaona kuna utofauti huu ambao uko. So Maua Sama, 2021 ulikuwa mwaka mzuri sana kwako.
2020 ilikuwa mwaka mzuri kwake na 2021 tunategemea kuona makubwa zaidi.
Yes. We hope, yes.
Pia tunategemea kwamba Makrida tuanze kuona mkubwa zaidi. Tumeona kazi zake akishirikiana na Noel, na nafikiri right now tukitoka kwa Makrida tusisahau kusema kwamba Godfather aliyemuintroduce Makrida kwenye industry ni Noel Ndale.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Ni kazi kubwa sana ambayo Noel kama the stylist ameweza kufanya kubadilisha wasanii, videos, watu wa kawaida kwenye maharusi zao, kwa yes, wanasiasa, kwamba tunaona kwamba ni mtu ambaye amestruggle sana kubadilisha kwamba yes, dunia sasa hivi inaenda ulimwengu mzima, muonekano ni swala muhimu, tukubali tukatae.
Yes, yeah. Yeah. Wasanii watu. Politician, yes. Yeah. Yes. Yeah. Of course.
Na wanasema mara nyingi sana mtu unakuwa judged kwa muonekano wako ule wa kwanza.
Yeah.
Mtu akikuangalia tu is like ngoja nimsikilize Lilian.
Yeah, yeah.
Wanasema don't judge a book by its cover, yani usijaji kitabu kwa kuangalia page ya nje, lakini tukubali tukatae, kuangalia kwa nje kuna percent kubwa sana.
Yeah. Ya nje kuna mata.
Yes, so tunaona Noel amejitahidi sana.
Yeah, sana.
Tumeona nafikiri ni stylist ambaye amefanya videos nyingi sana comparing na msanii yoyote.
Nyingi sana, sana. Na kingine kuhusu Noel, unajua ni mtu ambaye hachoki. Yaani mwanzoni unajua ilikuwa ni ngumu sana kwake. Watu walikuwa wanaongea mengi sana, style zake hivi na hivi, lakini hakuwahi kuchoka, that's the thing.
Yeah.
Na ukiangalia hata 2020 amefanya mambo mengi sana makubwa, not only tu kwa Makrida, lakini umeona ameintroduce face nyingi sana za stylist hapa nchini kwetu.
Yes, which is a very good thing.
Yes.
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 This is happy that we are ni kitu kizuri I think.
Yeah.
Nataka kusema hili ni jambo zuri sana na jema sana kwa sababu Noel hajaamua
Yaani kwamba jimilikishe kila kitu, yes.
mimi ndio mimi. Yes, tunaona nafikiri kama sasa hivi tunaweza tukawa tuna watoto wanne au watano ambao Noel ndani au chini ya miaka 5 ameweza kuwatengeneza na anaendelea
Yes, ambao anawatengeneza kabisa.